Mimi naitwa Mboni Masimba na angalia Mbeya Yetu TV. Keep on watching Mbeya Yetu TV Online, the best TV online Mbeya. Yani unapata clear picture video.
Hizi ni harakati za wachimbaji wadogo wadogo wa dhahabu wilayani Chunya, wakitaraza katika maeneo haya kutoka sehemu mbalimbali za nchi, kila mmoja akijaribu bahati yake kama ipo siku anaweza kuambulia chochote. Na hizi ndizo harakati mbalimbali za wachimbaji wadogo wadogo kwenye machimbo haya ya dhahabu katika maeneo haya ya Itumbi na Matundasi wilayani Chunya mkoani Mbeya. Bado tunaendelea kuvinjari huku katika migodi ya machimbo ya dhahabu na kukutana na wachimbaji hawa na kufanya nao mazungumzo. Sehemu kubwa ya wachimbaji hawa hutokea nje ya wilaya ya Chunya na mkoa wa Mbeya. Ndugu mwananchi, uko maeneo haya, tajieleza namna shughuli zako unazozifanya huku na aina ya kipato unachokipata.
Kipato ninachopata hakiridhishi, ila basi tu kwa sababu ni maisha tunatafuta, ndio tunafanya haya.
Okay, labda kwa siku labda unaweza kupata shilingi ngapi katika shughuli zako za machimbo?
Kwa machimbo kama leo hii nimerudi sina hela yoyote ile, na sijui lini nitapata, kwa mimi nazidi kuhangaika tu.
Okay, wewe unaitwa nani? Mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Isaya Nyusise Mwasambili, mkazi wa Ntokera, ila nipo Chunya kwa muda mrefu.
Okay, unadhani malengo yako ukipata kiasi gani cha pesa ndio unaweza ukaondoka ukaenda kuishi maisha mengine sehemu nyingine?
Kutaja kiasi ni pagumu zaidi kwa sababu hatutegemei kupata.
Kiasi gani unapata kwa siku? Labda umesema leo hujapata chochote, labda kuna siku unapata shilingi ngapi, labda inakutosha kwa
Unaweza ukapata 200,000, 150,000, 30,000, lakini hazitoshelezi.
Mimi naitwa Ibrahim Kitashi, natokea Sumbawanga. Shughuli zangu ni uchimbaji, niko huku na nachimba. Baada ya kuona hali tofauti, nikaona nije nichanganye na wenzangu huku kwa ajili ya kuangalia maisha yanaendaje. Kwa niko huku nachimba, bado nakomaa, bado mambo hayajakaa sawa, lakini naamini mambo yatakuwa vizuri.
Okay, labda eneo la machimbo unakochimba ni wapi?
Kasakalawe.
Kasakalawe ni kutoka Chunya mpaka huko pana umbali wa kilomita ngapi?
Kutoka Chunya. Sijajua kilomita ziko ngapi.
Okay, na maisha yako huku umekuja huku kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kuchimba.
Kwa ajili ya kuchimba.
Okay, labda huko ulikokuwa unaishi ulikuwa unaishi kwa shughuli zipi?
Huko nilikuwa fundi cherehani, nilikuwa pia mkulima. Kwa hiyo nimekuja huku kwa ajili ya kuangalia maisha yanaweza kaendeje.
Okay. Sawa sawa. Toka umekuja labda umeshawahi kupata kidogo au unapata kidogo lakini unaona kama hakitoshi, labda unataka kuongeza zaidi ya hapo.
Nilipata kidogo kwa sababu tuko wachache pale ndo tunaanza, tulikuwa tunaangalia sample kwa ajili ya kupima sample, tukapata kiasi kidogo. Lakini tunafanya jitihada hii tupate zaidi. Kwa hivi tupo kwa ajili ya kuchimba, kuangalia tupate zaidi ili tunufaike.
Mara ya kwanza mlipata shilingi ngapi? Kiasi gani?
Ilikuwa kama 200,000 tu hivi na kidogo.
Okay, labda umejiwekea target labda malengo kwamba ukipata kiasi fulani basi ndio naenda kufanya mambo mengine.
Bado kwa sababu sijaona kinachotokea ni nini, kwa hiyo sijaweka malengo, lakini kama nitapata cha kunitosha ambacho naweza nikabadilisha kazi kama shughuli nyingine, naweza nikaendelea shughuli nyingine.
Okay, labda naona una kifurushi cha mzigo kichwani hapa, labda unatoka kuhemea chakula au unatoka Sumbawanga?
Ndio natoka Sumbawanga. Nilikuwa Sumbawanga kuangalia familia, nimerudi.
Okay, labda kwa siku labda unaweza ukapata kiasi gani labda?
Kiasi cha kipato. Kwa siku ina maana itabidi kwa sababu nachimba hela mara hela ya jiwe.
Jeshi mfano shilingi ngapi?
Hela ya jiwe ina maana unaweza ukachimba wiki ukapata hata 50,000, 30,000 kulingana na sehemu uliyopitia.
Okay. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Renatus John.
Renatus John. Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Matundasi.
Ni za kawaida tu.
Kawaida. Mazingira
Mfano unaweza ukaenda kazini ukapiga kazi ukakosa, siku nyingine ukapata kidogo.
Okay. Labda unaweza ukakaa hata mwezi usipate chochote.
Hamna, inalingana na kazi yenyewe unayofanya.
Baadhi yao huonekana kama vile waliokata tamaa kabisa. Elimu inahitajika kwa wachimbaji wa aina hii ili wanufaike kwa uchimbaji endelevu wenye tija kwa maisha yao. Ndio.
Sasa inabidi mtu umfahamishe kuwa je, kama hakitosheleshi hicho kipato naona sio sawa. Kwa hiyo labda wewe utanisaidia kwa njia fulani ikaniingia mimi.
Okay, labda lengo haswa ni elimu kwa vijana na elimu kwa wachimbaji wadogo. Namna ambavyo kuna wachimbaji wanapata wanachimba wanapata manufaa makubwa. Na kuna wachimbaji wengine wanachimba kwa shida, kwa dhiki.
Sawa, hatuna vitendea kazi, ndio sawa, ndio hiyo mimi nakuelewa.
Ndio pointi ya msingi. Ndio.
Lakini sasa ndio nachosema, hiyo shule inatakiwa ukae naye mwananchi Kusudi umpe faida fulani, ikishamuingia hakuna tatizo.
Vifaa na zana duni kwa wachimbaji wadogo wadogo ni moja ya kikwazo katika uchimbaji bora wenye tija.
Kama unavyoona tunavyozidi kujiendesha wenyewe. Na afadhali kufika maeneo tunayofanyia kazi, sio kwamba labda maeneo yana changamoto sana kwamba labda kuna vifaa hamna. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa asilimia 90 kwa kutumia nguvu. Ndio kama hivyo. Machimbo ni hela, ni mambo ya kubahatisha. Unaweza ukaenda kukopa baadaye ukakosa ukaikimbia familia. Kwa tunaona tu bora tutumie nguvu kama hivi. Asilimia ya uchimbaji ni kubahatisha. Ukakosa.
Na hivi ndivyo uchimbaji kwa wachimbaji wadogo wadogo unavyokuwa katika maeneo mengi ya migodi ya dhahabu hapa nchini.
Mfano kama shimo lile. Lile shimo kuna watu wanaingia mle ambao ndo tu tumeanzia pale juu kwenda chini. Ile shimo ina koleo, ina maana mizamu isiyopungua 40 kwenda chini. Ina maana pale tumefunga timba kwa kutumia miti zaidi ya mita 40 ambapo ndo tunakofanyia kazi. Tunapofika kule chini, maana tunaenda kote, tunarudi hivi, afu tunarudi hivi. Kwa sababu kule tulipofika chini kule wale jamaa zetu wale walipita wale wakoloni wale. Kwa hiyo ndo tumefika kwenye ile njia. Kwa hiyo pale ina maana kuna barabara ambayo inapita katikati hapo. Madhara huwa yanatokea kwa sababu kule ni chini. Madhara ambayo yanatokea kudipendi na ukuta. Hizi kuta ambazo tumeziacha pembeni na pembeni. Unaona? Sasa madhara unaweza ukajikuta yanavyotokea, mnaweza mkajikuta mmeenda sana chini, hamjazuia na miti. Tunajaribu sisi kujenga mazingira mazuri ya kutotokea yale madhara. Tunafanya hatujui kusema kwamba kule chini kuna nini. Ina maana kumbe inatokea kama bahati nasibu kwamba kuna kupata na kukosa. Ndio unaweza ukafika muda fulani kipato kikaonekana, mkajikuta umetoa hata dumu 100, mkajikuta umepata kiasi cha gramu 50.
Changamoto zipo, maana unaweza ukakaja kumfuata abiria anakuambia bwana, leo kidogo chimbo letu leo sijapata hela, kwa hiyo tumepolola, wanaita kupolola. Kwa hiyo bwana we nisaidie, alafu kesho nikipiga kazi nikipata nitakupa. Kwa hiyo tutakubaliana, sababu ni mteja wetu, hata kama ana hela hata wiki, kwa hiyo akipata nakupa.
Kutoka hapa Itumbi wilayani Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.